Media imeandika historia nyingine tena baada ya watangazaji wake saba wa utabiri wa hali ya hewa kufuzu mafunzo mengine ya juu ya utabiri wa hali ya hewa yaliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini. Akizungumza katika hafla ya kuwakabidhi vyeti vya ithibati, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Dr. Agnes Kijazi amesema angependelea vyombo vingine vya habari kuiga mfano huo ambao Azam TV wamekuwa wa kwanza kuja na mtazamo wa ushirikiano hapa nchini. Naye mkurugenzi wa uendeshaji wa Azam Media Yahya Kimaro amesema wataendelea kuongeza watangazaji wa hali ya hewa kujifunza ili kuongeza wigo katika vipindi vingine katika kutoa utabiri wa hali ya hewa.
Wakaiga, lakini kwa sababu nyie mko mbele, umahiri hawezi kufikia kama wa kwenu. Unajua kitu kizuri ni kwamba ukimsaidia mtu kwenye jambo fulani, kama wewe ulishakuwa mbele, yeye atajitahidi, lakini hawezi kufanya nini? Kukufikia, hawezi kukufikia. Halafu inakufanya pia na wewe uweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu akikukaribia, maanake wewe ulikuwa mbele, unazidi sasa mambo yanazidi kuwa mazuri. Ndio maana watu wanapenda nini? Ushindani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kazi mnayoifanya ni nzuri, na tungetamani kuona kwamba vyombo vingi wanafanya hivyo ili tuweze kufikia watu wengi zaidi.
Na tuhakikishe kwamba timu tutaipanua baadaye, watakuwa wengi zaidi ambao watapata haya mafunzo. Lengo ni kuwa na watendaji wengi wenye kuweza kutoa taarifa za hali ya hewa, na hii hasa inadhihirika baada ya kuwa uhitaji wa hali ya hewa, taarifa za hali ya hewa ni mkubwa, lakini pia watu wameona thamani yake, na tunaomba tu tutakapokuwa tunazidi kuongeza wengine usituchoke, waendelee kupata hii dozi ili mwisho wa siku vijana wengi wa Kitanzania wawe na uwezo, lakini pia taasisi zetu za habari ziwe na uwezo wa kuwahabarisha Watanzania kuhusiana na hali ya hewa.
Wale vijana 8 tuliokuwa tumeteuliwa mwaka 2017 ndio hao ambao ndio wanafanya maajabu ya ndani ya dunia hivi sasa. Kila mtu hivi sasa anakodolea Azam, hasa UTV katika.